Kwa majina anaitwa Emmanuel Kessy, ni meneja masoko wa Mo Green International Company Limited. Mo Green International Company Limited inashughulika katika usambazaji wa viwatilifu, usambazaji kwa ujumla, usambazaji wa pembejeo za kilimo. Msimu wa 2022 2023 kwa ajili ya kilimo cha korosho tulishauriwa au tuliombwa, tulitolewa ombi kwamba na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wasambazie wakulima viwatilifu mapema ili waweze kupiga kwa wakati na waweze kuweza kuwaletea mahitaji sahihi. Kwa hiyo kampuni kama kampuni tuliona hilo ni jambo la msingi, kama mnavyoona sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya kupokea dawa na usambazaji unaanza rasmi, na tumeshughulikia, tumezitoa hizo dawa kwa usiku huu. Kwa hiyo tunaenda sasa katika zoezi la kuwasambazia wakulima. Mimi ningependa niwahimize tu wakulima kwamba wachangie dawa kwa wakati ili ziweze kuwafikia kwa wakati. Tunajua kwamba huko sasa hivi zinaendelea zoezi la uchangaji. Kwa hiyo niwasisitize tu wakulima wachangie kwa sababu dawa zetu sisi ni bora, na msimu huu wa 2022 2023 tumekuja na dawa aina tatu. Tuna dawa aina ya Mo Karatep, Mocron, hizo ni viua vidudu. Pia tuna dawa aina ya Movil ambayo yenyewe inaua kuvu blight na kuvu blight pamoja na magonjwa mengine ya fangasi. Kwa hiyo cha msingi mimi tu niwahimize tu wakulima wachangie dawa zetu kwa wakati ili waweze kuzipata kwa wakati. Dawa zetu ni bora na zimepitishwa na taasisi husika ambayo inahusika katika usajili wa dawa. Kwa hiyo niwahimize tu wakulima kwamba msimu huu ni msimu mzuri, na pia tukiachia nani kwamba kuwasambazia dawa, pia kabla ya kuwasambazia dawa tulipita huko nani kwenye AMCOS kwa ajili ya kutoa semina. Unajua tunaweza tukamsambazia mkulima dawa, lakini kama hajui matumizi sahihi ile dawa unakuwa kama hujamsaidia. Kwa hiyo kampuni kama kampuni tunaona jambo la muhimu kwanza tukatoa elimu ya kuwaelimisha wakulima kwenye matumizi sahihi pamoja na uchanganyaji wa dawa pamoja na upigaji kule kwenye mashamba yao ya mikorosho. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba wafuate yale maelekezo ya matumizi sahihi ya dawa zetu, na pia wajitahidi kuchangia dawa ili wazipate kwa wakati. Asante. Dawa zetu sisi tutasambaza kupitia kwenye AMCOS mbalimbali ambazo kwenye vyama vya ushirika, lakini vile vile ukiachilia mbali na usambazaji wa viwatilifu hivi kwenye vyama, pia hatukuacha wakulima ambao hawajajiunga kwenye vyama. Kwa maana hiyo kwamba hizi dawa zimetoka zitasambazwa Tanzania nzima. Kwa maana hiyo wale ni watoe hofu tu ambao hawajaingia, wakulima hawajaingia kwenye mfumo wa vyama kwamba watazipata kupitia pembejeo za kilimo. Ni watoe hofu tu. Kwa hiyo pia wanaweza kaenda madukani wakazipata. Na pia uzuri wa dawa zetu sisi ni kwamba zina karatasi kwa ajili ya kuelekeza matumizi sahihi ya viwatilifu, na pia na vipimo pia viko ndani. Kwa hiyo ni wasisitize ambao wakulima ambao na wenyewe hawajapitia kwenye mfumo wa vyama waende madukani watazipata, kwa sababu dawa zetu zitasambaa Tanzania nzima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.